Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johanessjohn. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie kwamba maneno yako leo yanageuka ukweli. Maneno yako leo yanageuka na kubadili historia ya maisha yako. Sasa kokote uliko, amsha Biblia yako, tamka maneno haya kwamba hii ni Biblia takatifu. Haya ni maandiko matakatifu ya Mungu. Mimi ni kile yanachosema. Mimi nina kile yanachosema. Leo naenda kumwamini Mungu. Maisha yangu hayatobaki kama yalivyo. Asante Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, kwamba leo maneno yako yanaenda kugeuka ukweli wa maisha yako. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukijinenea mabaya, ukijinenea magonjwa, ukijinenea matatizo, ukijiona wewe hauwezi, haufai na kamwe hauwezi ukafika kokote. Lakini ukibadili maneno yako, umebadili maisha yako. Ukibadili maneno yako, umebadili hatima ya maisha yako. Ukibadili maneno yako, unabadili ndoto yako. Ukibadili maneno yako, unabadili uwezo wa kimungu kwanza kufanya jambo kwenye maisha yako. Najua kama kujilaani umejilaani sana, kuwalaani wengine umewalaani sana, kujiona wewe huwezi umejiongelea sana, kujiona mdhaifu umejiongelea sana. Lakini ni lini utabadili hayo maneno? Kwa sababu watu wanaokuwazia mabaya wao wanatamka maneno mabaya juu yako. Watu wanaotaka usifanikiwe wanasema huyu mtu hatofanikiwa, lakini wewe unajiongelea nini hapa duniani? Kumbuka maneno yako yana 100% ya kuweza kubadilisha kila maneno yanayosemwa nje yasiyohitaji wewe ufanikiwe. Na mafanikio yote unayohitaji yapo kwenye ulimi wako. Leo unapobadili kauli yako, unabadili maisha yako. Unapobadili kauli yako, unabadili imani yako. Unapobadili kauli yako, unamkaribisha Mungu kuintervene au kuingilia situation ya maisha yako. Ni kweli unateseka, ni kweli unalia, ni kweli unapitia kipindi kigumu, ni kweli inafikia hali kwamba unajiona wewe hauwezi jambo lolote. Ni kweli hivyo, lakini kumbe leo ukibadili maneno yako, unaenda na neno la Mungu linavyosema. Kwa sababu Mithali sura ya 18, 20, 21 anakuambiaje? Utakula matunda ya mdomo wako. Na ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17 anakuambiaje? Sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa nini Mungu anakuambia hivyo na anataka wewe utamke hivyo? Kwa sababu anajua kuna nguvu katika kutamka, na hiyo nguvu ameshakupa. Kwa sababu alisema nitakufanya nabii wa kimataifa. Sasa nabii wa kimataifa kwa kazi gani? Ina maana kwa kujinenea. Muda mwingine inawezekana upoteze muda wako mwingi unaenda kutafuta utabiri sehemu, unatoka mara unatoka hapa hapa, nitabilie nitabilie. Sasa unashindwaje kujitabilia wakati maandiko matakatifu yameshakupa hicho kipawa cha kujitabilia? Imeshakupa nguvu ya kujinenea, yameshakupa uwezo wa kutamka chochote na kikawa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ukiomba kupitia kusali, amini umepokea na yote yamekuwa ya kwako. Maandiko hayajasema ombeni lolote kupitia kuombewa au kupitia kufunga, kupitia kusali. Sala ni mawasiliano yako na Mungu wako. Inawezekana uko ndani, inawezekana uko njiani, upo kazini. Sala yako ina nguvu kubwa. Ndio maana sisi tunaomba Baba yetu uliye mbinguni mara 9, saa 12 za asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni, kwa sababu huwa kuna nguvu katika sala. Na sala ya Baba yetu ndo sala pekee ambayo tumefundishwa tofauti na sala nyingine. Yaani hakuna sala nyingine yoyote ambayo ilifundishwa tofauti na hiyo. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba leo una uwezo wa kuwa chochote unachokihitaji hapa duniani. Unachotakiwa ni kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, ni kubadili maneno yako kuwa ukweli na utabiri wa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johanessjohn, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.